Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Tukiendelea na darsa zetu za kabla salati dhuhuri kueleza mambo ambayo kwamba yenye kufungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana ikawa tumeeleza mambo ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iwataka tufanye wingi katika Ramadhani. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, fastakthiru fihi min arba'i khisali, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan fanyeni wingi ndani yake katika mambo manne, yani tuzidishe. Akasema khaslateni turuduna bihima rabbakum, mambo mawili mamridhisha nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana tukaeleza masala tutamridhisha vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani itatupelekea sisi mpaka Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi. Na vile vile Mtume akasema khaslataini la ghina lakum anhuma, mambo mawili hakuna budi mtu ayafanye mambo kama hayo. Tukaeleza mambo mawili ambayo kwamba yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, fashahadatu an la ilaha illa Allah, kuleta wingi wa shahada katika Ramadhan, ashhadu an la ilaha illa Allah. Tuzidishe kila katika tasbihi zetu, kila tunapokaa tufanye wingi wa kuleta shahada. Na jambo la pili, watastaghfirunahu, na mumombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la kuomba msamaha ni jambo kubwa, kwa sababu sisi wanadamu ni watu wa kukosea, bali kuomba msamaha yataka ndani ya Ramadhani, hata baada ya Ramadhani tusiwache kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alistighfar. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira, siku ya Kiyama zitakapokuwa zagawanywa zile suhuf, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni furaha kwa yule ambaye kwamba atapata katika suhufu yake istighfaran kathiran, istighfari nyingi. Ile unapokaa sema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim atubu ilayhi, astaghfirullah alazim atubu ilayhi, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika Ramadhani ndio tukasema watu wema waliotangulia asalafu salih walituwekea kila baada ya swala tuseme ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah. Maana yake iko katika hii hadithi, maana yake yapatikana katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tufanye wingi wa shahada na tufanye wingi wa istighfar. Amma alkhaslatani allatani la ghina lakum anhuma, mambo mawili ambayo kwamba tumesema jana tutaeleza leo, ambayo kwamba hatuna kuacha katika hayo mambo mawili, la budi lazima tumuombe Mwenyezi Mungu katika hayo mambo mawili. Asema tasaluna rabbakumul janna, mumuombe Mola wenu pepo. Tuashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasalukal jannata, twakuomba Mwenyezi Mungu pepo. Kwa hivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko na yapatikana hivi sasa, na moto pia uko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba pepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba moto, na ni lazima kwetu sisi tuamini kwamba kuna pepo na kuna moto, na maujudani alana, sasa hivi zapatikana. Kwa hivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si jambo rahisi mtu kupata, lazima kunao juhudi ambapo kwamba lazima ipatikane ile juhudi ili mtu kuweza kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bidhaa Ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba yenye thamani, ni ghali bidhaa kama hili, hauwezi kuipata kwa urahisi. Pepo, sote twatamani kuingia peponi. Hakuna mtu ambao kwamba yuwataka kuingia motoni, hakuna. Kila mtu ana hamu ataka kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hii ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu, ni ghali, haipatikani kirahisi. Si kulala na kuamka utaingia peponi, la, lazima ujitolee, lazima ufanye juhudi. Ala inna silata Allahi aljanna, hiyo bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Kwa hivyo sote tunataka kuingia peponi, lakini iko wapi juhudi yetu ya kuweza kutufikisha sisi katika pepo? Je, wewe katika mwaka mzima wafanya juhudi gani ya kupata pepo? Katika siku yako wafanya juhudi gani ya kupata pepo, ya kununua hii ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni ya ghali zaidi? Kwa sababu hakuna budi kuna kufa, hakuna budi kuna hisabu, hakuna budi kuna kuingia peponi au kuingia motoni. Kwa hivyo kuipata bidhaa kama hii ya Mwenyezi Mungu lazima uwe na juhudi nayo, lazima uwe na kujitolea, iwe Ramadhani iwe baada ya Ramadhani. Tuitafute hii ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ni ghali, aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bidhaa kama hii ni pepo. Kwa hivyo kwa wanaume, kwa wanawake lazima uwe na juhudi. Sisi walillahi alhamdu, kila mtu ana juhudi zake ambazo anazozifanya. Kila mtu mwenye kusomesha watoto wake ataka watoto wake wasipate tabu katika maisha yao. Mwenye kufanya kazi atajitolea kufanya kazi kisawasawa, asema mimi bana, baada ya miaka kadhaa nataka nipumzike. Lakini hizi zote ni mipango tu. Hata hii ni mipango ya kufanya kazi, sijui mtu atafanya kazi wiki nzima kisha Jumamosi na Jumapili ndio kupumzika. Ni mipango tu, mipango ya kufanywa sisi watumwa. Hii yote ni kitu kimekaa kikapangwa. Utapata mwanadamu hana time ya kupumzika, hana time kabisa. Siku iko kazini, atafanya kutoka asubuhi mpaka jioni, akitoka amechoka, ataingia nyumbani. Wiki nzima hali ni hiyo, na mambo yote anayotafuta hayamsaidii na kitu. Anapatiwa mshahara kidogo kabisa, mshahara mchache kabisa, ambao kwamba haumtoshelezi yeye. Yuenda mbio katika maisha yake, yomtajirisha mtu mwingine katika maisha yake, yuenda mbio kumtajirisha mtu mwingine, na yeye ametiliwa katika fikra yake na katika akili yake kwamba fanya kazi kwa bidii ukiwa barobaro, ukifika miaka fulani, miaka 60, miaka 50, ukiritaya utastarehe. Nani alikwambia utastarehe? Itakuwa umemaliza nguvu zako katika kumtafutia mtu kazi, katika kumtafutia mtu utajiri, katika kumtafutia mtu maisha yake yawe mazuri. Wewe ukifika miaka 60 unakuwa taabani, mtu mzee, hauwezi chochote, haukuweka chochote, maisha yako yote umeyamaliza katika kwenda mbio, wala haukupumzika wala hukupata faida yoyote hata baada ya kuwa wewe ni mzee. Lakini tuenda mbio kwa sababu tushaingiziwa katika akili yetu system kama hiyo na imeingia. Kwa hivyo mwanadamu anafanya bidii, akwambia mimi bana nafanya kazi ili kwamba nikifika miaka 60 nipumzike, nijenge nyumba yangu, niwe na kiwanja changu, niwe na shamba langu. Mwingine akwambia mimi ikifika miaka fulani nitagura mji kabisa, nitaenda kuishi huko na shamba langu na mbuzi na ng'ombe. Mipango tu, kila mtu ana mipango yake, lakini kuna mipango ambayo kwamba mikubwa yatakana mwanadamu awe nayo ni mipango ya kuipata pepo. Je, ushawahi kufikiria mimi nafanya juhudi gani ya kuweza kuipata hii ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni pepo? Ushawahi kufikiria kwamba mimi nitaipata vipi hii ni pepo? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sila ya Mwenyezi Mungu hii ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, ambayo kwamba ni pepo. Na tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tufanye bidii katika mwezi wa Ramadhani kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie pepo yake. Tufanye ibada na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kumwomba Mwenyezi Mungu pepo peke yake na wewe haufanyi juhudi yoyote ya kuweza kuipata hiyo pepo.
Ndio Alimamu Al-Ghazali asema man daa hubba aljanna wa lam ya'mal bitaa fa huwa kadhab. Asema mtu mwenye kudai kuipenda pepo, mtu mwenye kudai ana madai tu, yeye mimi napenda pepo, nataka niingie peponi, nikifa nataka kwenda kustarehe, nataka kuingia mahali pazuri, wala yamal bitaa, wala hafanyi taa, haswali, hafungi, hasaidie maskini, hana husnul khulqi, hana tabia njema, hana muamala vizuri na wanadamu wenzake, hana muamala mzuri na Waislamu, hana muamala mzuri na familia yake, yani hana juhudi yoyote katika toa, fahuwa kadhab. Alimamu Al-Ghazali asema mtu huyo ni mrongo, haipendi pepo wala hajipendi nafsi yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza kwamba tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie, tasaluna rabbakumul janna, mumwombe Mwenyezi Mungu pepo. Na kama tulivyosema, pepo katika wakati kama huu iko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu pepo kwa majina mengi sana, ili kwamba kutuonyesha ule uzuri wake. Mwenyezi Mungu akaita Darus Salam, akaita Darul Muqim, akaita Mwenyezi Mungu kwa majina mazuri mazuri, Darul Qarar, Al-Firdaus, zote ni katika majina ya pepo. Ndio tuambiwa pepo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja mara 147 katika ndani ya Qur'an. Jina la pepo aljanna kwa mufrad imetajwa mara 147, na katika lafzi ya jam'i kama jannat Mwenyezi Mungu ameileta mara 78, zaidi kuliko kutaja moto. Moto Mwenyezi Mungu ameutaja kwa lafzi za sarih mara 145, ili kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuingie wapi? Tuingie peponi. Ndio maana akaitaja sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja mambo mazuri ambayo kwamba yenye kupatikana katika pepo. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bi anna fiha, kwa kuwa katika hiyo pepo ma la ainun ra'at, kuna mambo hata macho hayajawahi kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililosikia mambo mazuri yaliyokuwa peponi, wala khatara ala qalbi bashar, wala hakuna mtu amewaza katika moyo wake namna mambo mazuri. Kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa, kuna wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mito ya pombe katika pepo. Tunasema vipi? Ndio maana huku duniani tunaambiwa tusinywe pombe, na pombe ya duniani si kama pombe ya akhira. Mwenyezi Mungu asema khitamuhu misk, mwisho wake ni misk. Miski ni harufu nzuri mwisho wake, sio kama pombe ya duniani. Pombe ya duniani khitamuhu ni nini? Ni mtu kuanguka mitaroni, kunuka harufu mbaya, kwenda akianguka kila mahali, ndio khitamu. Lakini ya peponi khitamuhu miski. Wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun, atuambia Mwenyezi Mungu basi mshindane katika kuipata hiyo pepo. Kwa hivyo kuna mito ya asali, kuna mito ya pombe, kuna mito sana ladhatin lisharibin, wale wenye kunywa wanapata ladha, kuna mito ya asali na kuna mito mingine ambayo kwamba yenye kupatikana. Kuna vivuli katika pepo. Katika pepo wenye kuingia khalidun, hawatoki ndani yake, khalidina fiha abada. Katika pepo hakuna kutoka kuingia. Katika pepo ni khalidina fiha, milele ndani yake. Katika pepo kuna mavazi, katika pepo kuna hurul aini, kuna pepo katika anwai naim, kuna sampuli za starehe ambazo kwamba zinapatikana katika pepo. Lakini ni kina nani watu wa peponi? Asema humul muttaqun, watu wa peponi ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wenye takwa, wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu hata akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani, la'allakum tattakun, ili Mwenyezi Mungu atupenda akatuletea Ramadhani ili tuweze kuwa na takwa, tuweze kuingia katika pepo ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuandalia. Wenye kuingia peponi, alladhina amanu wa amilu salihat, ni wale wenye kuwa na imani na wakafanya mambo mema, ndio walioandaliwa pepo kama hii. Ndio hata katika aya Mwenyezi Mungu asema inna lilmuttaqina mafaza hadaika A'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa. Zote hizi ni sifa ambazo kwamba za watu wale wenye kuingia katika pepo. Asema alkhashiuna fi salatihim, pepo imewekewa kina nani? Wale wenye khushui katika swala zao, wenye kuswali swala za khushui, sio wale idha qamu ila salati qamu kusala yurauna nnas. Mwenyezi Mungu asema kuna Mwenyezi Mungu aliwatukana baadhi ya watu akasema hao yurauna nnas wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanasimama katika swala wavivu kabisa, zivu, chakula futari yake ameshiba, basi akija utaona hata kusimama anasimama kiupande upande, hatakikani namna ile. Mwenyezi asema hao yurauna nas wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanamtaja Mwenyezi Mungu kichache kabisa. Kwa hivyo swala ya khushui inampelekea mtu kuingia katika pepo, kwa swala ambayo kwamba ina khushui ndani yake, ina utulivu ndani yake, swala ambayo kwamba mtu yafikiria yuko wapi, yuko mbele ya nani. Ndio ule mmoja katika watu wema alikuwa akitawadha anakuwa mwekundu mwili wake, akiulizwa mbona, asema tadruna baina yaday man aqum, je, mwajua naenda kusimama mbele ya nani? Kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe leo ukiambiwa bana utaenda mbele ya DO au mbele ya chief, utaitwa kwa chief, utaona namna utakavyojiandalia. Utajiandalia na kila kitu, utavaa nguo nzuri, utapanga na maneno ya kwenda kuzungumza. Ukisimama mbele yake utasimama na hali ambayo kwamba ni mzuri. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio usimame kiuvivu? Itakuwa haifai. Mbele ya Mwenyezi Mungu ndio usimame wajikuna, wa kutoa kofia, watoa simu, thalatha harakati wengine zinapita. Utaona mtu ndani ya swala simu itapigwa, atatoa ile simu yake kabisa ndani ya mfuko, aangalie, azime, angalie mwanzo nani amepiga, azime, arudishe wapi? Mfukoni. Haya, kuna swala hapa, thalatha harakati ziko wapi? Zimeisha. Kuna wengine malasafi shadid, kuna mtu mimi nilimuona swala ameshaifunga swala, ikapigwa simu, akatoa akaangalia, akavunja swala, akaenda kusikiza simu yake kwanza, akatoka kabisa kwenye swala, tena swala ya faradhi, kaangalia nani amepiga, akavunja swala, akaenda zake nje kuzungumza kule, kisha ndo akarudi. Kuna swala hapa, kuna mambo gani hayo? Wale wenye khushui ndio wale ambao kwamba wenye kufanya nini? Wenye kuweza kuipata pepo. Kwa hivyo tunaposimama katika swala tuangalie tusimama mbele ya nani. Sio maudhui yetu. Maudhui yetu tueleza vipi sisi tutaweza kuingia katika pepo. Asema alkhashiuna fi salatihim as-sabirun walmunfiqun, hawa ndio wale wanaweza kupata pepo, wale wenye subra na wale wenye kutoa. Na Ramadhani ni mwezi wa kutoa, mwezi wa kusaidiana. Sio lazima uwe na pesa ndio utoe, la, hata shilingi 20 ukampa mtu pia umetoa, hata shilingi 10 ukampa mtu pia umetoa, ukaweza kuja na tende msikitini pia umetoa, ukaweza kufika pale nje ukanunua maji ukaja nao msikitini pia umetoa. Zote hizo ni katika wale wenye kutoa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tasaluna rabbakumul janna, mfanye wingi katika Ramadhani kumuomba Mwenyezi Mungu pepo. Yaani bimaana tufanye wingi wa dua katika Ramadhani, tufanye wingi wa nini? Wa kuleta dua. Addu'a mukhul ibada, dua ndio bongo la ibada. Yaani ibada ni dua. Hata swala pia ukianza suratul Fatiha utaona yote ni dua. Suratul Fatiha yote ni nini? Ni dua. Mwisho tutasema nini? Amin, bimaana istajib, istajib lana, tujibishe. Yote ni dua ile suratul Fatiha, kwa sababu bongo la ibada ni dua. Kwa hivyo katika Ramadhani tufanya wingi wa dua, ndio maana hata baada ya tarawih kuna zile dua zinazoendelea. Yule mmoja aliulizwa vipi dua baada ya tarawih, asema lam yathbut, lam yasih, lam tathbut, haikuthubutu kwa Mtume, haikusi. Shekhe, dua pia dua, je, kuna time ya kuomba dua? Time yote mtu anaweza kuomba dua, na Ramadhani ndio zaidi. Ndio ile aya wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, utaipata iko katikati ya aya za Ramadhani, katikati huku kabla yake ni aya ya Ramadhani na baada yake pia ni aya ya Ramadhani. Hili ni kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu katika Ramadhani ni mkaribu sana wa kukubali dua, na tufanye wingi sana wa kuomba dua katika Ramadhani. Vitu vingine mtu anatumia akili tu, so ambiwe dua pia ni haifai, hata haifai kuomba dua baada ya swala. Shekhe, tusiombe dua tufanye nini? Ani lam tathbut, haikuthubutu kwa Mtume. Dua haina time, waweza kuomba Mwenyezi Mungu dua time yoyote, iwe baada ya swala, iwe kabla ya swala, iwe usiku, iwe mchana. Dua haina time. Kwa hivyo Mtume sallam asema muombe Mwenyezi Mungu, tasaluna rabbakumul janna, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pepo, watataawadhuna bihi minan nar, na mjilinde na moto. Ndio Imam al-Ghazali pia atuambia, man idaa al-khawf minan nar wa lam yatruk al-maasi fa huwa kadhab. Asema mwenye kudai hataki kwenda motoni, hataki kuingia katika moto, na yeye yuwazidi katika maasia, fa huwa kadhab, mtu ule ni mrongo. Wafanya maasi kisha sema mimi sitaki kuingia motoni, itawezekana wapi? Na maasi makubwa ni kukosa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila alichokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo swala ndani yake, ikiwemo saumu ndani yake. Maasi sio lazima uende kazini useme ah, mimi sijazini. Kutokuacha kuswali pia ni maasi. Kutokuacha kuswali pia ni maasi. Kusema urongo na mengi ambayo kwamba yanajulikana. Sote twajua kila haramu zajua alhalalu bayin wal haramu bayin. Wengi katika sisi twajua yale mambo ambayo kwamba yasotakikana. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani tufanye wingi zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu pepo, tufanye wingi zaidi kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto, sababu Ramadhani ni mwezi wa dua na ni mwezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu zaidi katika kukubali dua zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. La ilaha illa Allah al-azim al-halim.